Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd. Ndugu zanguni, naomba nizungumzie suala la stara. Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ametuumba katika stara na akatushushia mavazi ya aina tatu. Akatushushia mavazi ya uchamungu na mavazi ya mapambo na mavazi ya kati na kati. Mavazi haya tumepewa kwa ajili ya kujistiri na kila vazi limepewa mahala pake. Vazi la uchamungu ni lile vazi ambalo mwanamke au mwanaume anapokuwa nje ya nyumbani kwake au amechanganyika na watu ambao ni sio maharimu wake. Lakini vazi la kati na kati unaweza kuwa umeishi huko na kakako na babako, vazi la kati. Lakini lile vazi jingine ni vazi la mke na mume, ambapo mwanamke haruhusiwi kuonekana akiwa kavaa vazi lile la pambo isipokuwa na mumewe. Na mume pia akawa amejiachia, haruhusiwi ila kwa mkewe. Sasa dunia leo hii tunatumia vibaya mitandao ya kijamii, badala ya kuitumia hii mitandao kama neema, kwamba Mwenyezi Mungu ametupa neema hii, tusambaze mawaidha, tusambaze picha nzuri ambazo mabwawa, mito, bahari, mbingu, mimea na kadhalika. Badala yake tunatumia katika kujionyesha maumbile yetu. Watoto wa kike wengi leo hii wamekuwa wanajiachia, wanapiga picha za uchi kabisa. Hii ni hatari. Wazazi, walezi, vijana wenyewe mnaofanya hivi, kumbukeni kila hatua ya maisha yenu mtaulizwa siku ya Kiyama. Mtaulizwa kila hatua, umeutumia vipi ujana wako? Ujana ni maji ya moto. Basi haya maji ya moto yachemke katika kutengeneza jamii bora, sio kutengeneza jamii mbovu na jamii chafu. Allah amejalia Twitter, Facebook, WhatsApp, nini zile nyingine zote hizo tumeletewa kwa ajili ya kufanya maendeleo. Hatujui waliotengeneza walikuwa na nia ya mawasiliano tu, lakini sisi tunatakiwa tutumie fursa. Changamoto yoyote ni fursa, tuitumie katika kheri. Lakini wewe unavopiga picha za ngono unajianika, unaupiga picha mwili wako unauanika, unapiga kila aina ya balaa unaweka hadharani, iwe unajipiga mwenyewe, iwe unapigwa na mtu mwingine. Mabinti wa Kiislamu mmekuwa wengi sana mnaorusha hizi picha, mnaojipiga haya mambo, na wanaoshuti yawezekana wakawa ni Waislamu, nao wanafanya makosa makubwa sana. Kule kuangalia tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man nadhara ila aurati akhihi fahuwa mal'un, yeyote yule anayeangalia utupu wa nduguye basi ni mlaanifu, kalaaniwa. Sasa hivi huyu anayeangalia tu kalaaniwa, vipi anayetengeneza mazingira ya laana? Kwa hiyo chunga sana, chunga usije ukasababisha wewe mwili wako huo Mungu akautia homa ya ajabu ambayo hutoiona, hutojua madhara yake, huwezi kuyasawara, yani huwezi kujua namna gani nitaondosha madhara. Tubuni mabinti, tubuni. Vijana mnaofanya kazi hii, mtubu haraka sana. Ikiwa ni changamoto ya pesa, changamoto ya maisha, hakuna changamoto inayosoviwa na changamoto. Changamoto ni kufanya kazi kwa bidii. Umesoma, umepata degree yako, umesoma sijui na masters yako, au umeishia form 4, au umeishia darasa la 7, au umeishia form 2. Kusoma sio issue. Issue ni kile ulichokisoma, umeelimika nacho. Fanya kazi. Alhamdulillah, kwa Tanzania au kwa dunia nzima, chochote kile unachotaka kukipata unaweza kukipata kwa njia nzuri na ya halali. Ni bora riziki chache ya halali ina baraka kuliko riziki kubwa ya haramu ambayo haina baraka. Wangapi wamefanya maovu haya wameishia kwenye maangamivu, na wangapi ambao wamejishughulisha katika kheri wamefaidika. Kuna mtu anazungumza kabisa amefeli form 4, akarisiti, akarisiti tena, akarisiti tena, Na sasa hivi ni wakubwa sana katika jamii. Kuna mifano ya marais wengi, kuna mifano ya mawaziri wengi ambao walifeli kimasomo lakini wakahangaika na wakafanikiwa. Mmoja wa mawaziri alikuwa anauza matikiti tu. Leo hii ikawa waziri mkubwa sana katika moja ya nchi na analeta maendeleo makubwa sana katika nchi yake. Wewe sio lazima ukakalie kiti cha kuzunguka ili upate riziki. Unaweza ukawa hata mama ntilie ukaingiza pesa nyingi. Unaweza ukatumia huo huo mtandao kwamba unapika chakula, unasambaza kwa njia ya mtandao, unachora hina, unasambaza kwa njia ya mtandao, unapika ubuyu mzuri, unasambaza kwa njia ya mtandao, unasuka nywele, unasambaza kwa njia ya mtandao. Tayari ukawa umejitangaza na ukapata riziki ya halali kunjufu ambayo ina baraka kuliko ile ya haramu ya kujiadhiri. Unaadhirika duniani, unaenda kuteseka akhera. Hao wanaume unaoonyesha mwili wako watakuchezea, lakini hawatokustiri, bali utakuwa wewe ni sawasawa na kitumbua kilichonyewa na nzi. Mpaka hapa ndugu zanguni vijana, rejeni kwa Mwenyezi Mungu. Wapiga picha, wapigwa picha katika maovu, acheni mara moja. Rejeni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehma. Wabillahi tawfiq.